Aya, aya, wangwana wa Chuka hoye! Chuka hoye! Tharaka Nithi hoye! Chuka Igamba Ng'ombe hoye! Watu wa Chuka, mogeni, mogeni kairi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani hivi ndugu zangu watu wa Chuka. Hey! Waswahili wanasema hayawi hayawi. Ni leo ama si leo bana? Ni leo ama si leo? Basi kwanza, ndugu zangu watu wa Chuka, mimi nimefika hapa leo kwa sababu nimekuja kanisani, lakini vile vile nimekuja kuhandover hii soko ambayo tumejenga hapa ya watu wa Chuka. Inasemekana ahadi ni nini na dawa ya deni. Tulikubaliana simama hapa hapa, nikasema mama mboga atafanya kazi mahali kuna heshima, mahali kuna storage, mahali kuna cold room, mahali kuna maji, mahali kuna stima na mahali wenye usafi. Leo kwa hatua hiyo hapa Tharaka Nithi tunajenga soko 10. Tumeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 1.5, na leo nimefika hapa kuhandover soko ya kwanza phase 1 ya wamama na wafanyibiashara wa Chuka. Soko yenu ya milioni 300 iko tayari. Kuanzia next week mtaanza kufanya biashara yenu ndani ya soko pale, kwa sababu ni haki yenu na ni ahadi yetu. Chuka hoye! Chuka hoye! Mimi nimekubaliana na huyu ndugu yangu Pato ya kwamba mbali na hii soko pia tunajenga soko ingine Gebogwa, soko ingine Kanwa, soko ingine Chera na soko zingine 10 ya watu wa hapa Tharaka Nithi County, kwa sababu tulikubaliana ya kwamba ahadi ni deni na lazima tulipe deni ya ahadi zetu. Mimi vile vile nataka niwaeleze, mbali na soko hii ya 1.5 billion, tumewapatia pia pesa ya kujenga hostels ya vijana wetu, vijana 6,000 wa university, wa KMTC na wa TVET. Tumetoa pesa ya serikali 2.7 billion na hostels ya 6,000 students inaendelea as I talk to you. Before the end of this year tutakuja kuhand over hostels, kwa sababu tunataka hawa vijana wetu wasome mahali kuna heshima, wasome masomo yao iwe sawasawa na taratibu, because we want to make sure our young people wanaishi sio kwa vitongoji, lakini wanaishi mahali pazuri. Vile vile hapa Chuka na hapa Tharaka Nithi tunajenga nyumba 4,000 kwa sasa. Our phase 1 is 5,000 housing units, na tumetoa pesa ya serikali 7.5 billion ya kufanya hiyo kazi, na hiyo kazi ya affordable housing inaendelea hapa Chuka na inaendelea Tharaka Nithi. Mnasema tuendelee ama tuendelee bwana? Tuendelee ama tuendelee? Hii Tharaka Nithi yenu tumekubaliana na hao waheshimiwa. Kuna barabara tulikubaliana na nyinyi, na mimi nasimama hapa kuwaambia the commitment that I made that as we develop roads in Kenya, roads in Tharaka Nithi will be developed. Mimi nataka niwahakikishie ile barabara niliwaahidi, I will make sure By next year hizo barabara zote nitakuwa nimezimaliza because I have a budget, I have contractors and I have a plan. Tharaka Nithi oye! Tharaka Nithi oye! Tulikubaliana na nyinyi bana ya kwamba wakati tunaunganisha stima Kenya, lazima tupange stima ya Tharaka Nithi. In the last 3 years tumeunganisha stima kwa manyumba 12,000. Mwaka huu nimesema tunawapatia milioni 920 kuunganisha nyumba 9,000 new houses will be connected to electricity in Tharaka Nithi County. Tharaka Nithi oye! Tuendelee ama tuendelee? Mimi niliwaeleza ndugu zangu wa Tharaka Nithi ya kwamba nitapanga elimu ya watoto wenu. As I stand here today, zile changamoto tulikuwa nayo kwa mambo ya elimu, hatukukuwa na walimu wa kutosha, hatukukuwa na madarasa ya kutosha, funding model ilikuwa inasumbua sisi. Mimi nawaambia leo tumeajiri walimu 100,100, tumejenga madarasa 23,000. Funding model tumeibadilisha kuhakikisha kwamba hakuna mtoto wa Kenya anakosa nafasi ya kusoma eti kwa sababu mzazi wake hana uwezo. We have changed the way we deliver education in Kenya and made it universal for all our children. Ya nne, mimi niliwaeleza watu wa Tharaka Nithi ya kwamba tutabadilisha mfumo wa mambo ya afya. Ile NHIF ya zamani ambayo ilikuwa ni ya watu wanafanya kazi, wale wako na pesa na wale wako na uwezo. Leo tumebadilisha, tuko na SHA. Na mimi nataka niwaambie watu wa Tharaka Nithi, nyinyi ni watu mnasoma barua ikiwa ndani ya bahasha. Hii Tharaka Nithi is among the counties ambayo watu wa Tharaka Nithi 70% tayari wameingia kwa SHA. Na mimi nataka niwaeleze, we are going to make sure no citizen again sells their property. No citizen again sells their land so that they can pay for medical services. Mambo yote ya matibabu italipwa na bima ya afya ya serikali ambayo inasimamiwa na SHA, pale kwa SHIF, pale kwa PHC, na tutahakikisha kwamba Kenya hii inasonga mbele. Tharaka Nithi oye! Tharaka Nithi oye! Tuendelee ama tuendelee? Mimi nilisimama hapa kwa hii kiwanja, mkaniambia iko bridge hapa imeua watu wengi sana, inaitwa Nithi Bridge. Ni kweli ama si kweli? Hii Nithi Bridge imezungumziwa miaka nyingi, lakini mimi nataka niwahakikishie watu wa Tharaka Nithi, sasa we have the engineering design na niko na pesa bilioni 7 ya kujenga bridge yenu hii, na hiyo kazi inaanza na maliza land compensation, ndio tuondoe kabisa ile matatizo ya watu kupoteza maisha yao hapa kwa sababu ya njia ama barabara ambayo haitatengenezwa vizuri. Chuka hoye! Sikizeni, nataka mnisikize kwa makini, sawa sawa. Mbali na hii barabara yote tunatengeneza hapa, nyinyi ni watu mnaenda Nairobi, ni kweli ama si kweli? Mulisikia mimi nilisema munisaidie tuwe na National Infrastructure Fund. Nimepitisha bunge, these members of parliament, we now have a National Infrastructure Fund, na niliwaambia hiyo National Infrastructure Fund ndio itatusaidia kuweka dual carriage way kwa taifa letu la Kenya. Nasimama hapa Chuka, vile niliwaambia tutajenga hii bridge, mimi nawaambia leo kwa mapenzi ya Mungu, kwa sababu ya National Infrastructure Fund, sasa tumeanza kuchora vile tutafanya barabara kutoka Makutano mpaka Meru mpaka ifike Maua, iwe dual carriage way vile tumetengeneza ile ya Kenol Marua. Chuka hoye! Chuka hoye! Si mnajua mkienda Nairobi iko msongamano mkubwa wa magari? Si mnataka tupanue hii barabara?
Badala ya kuwa leni mbili iwe leni nne. Ni hivyo ama sivyo bwana? Ni hivyo ama sivyo? Ndio sababu nimepitisha sheria ya National Infrastructure Fund, na pesa ya kwanza ya National Infrastructure Fund bilioni 100 tayari iko ndani ya account kutoka ile IPO ya mambo ya KPC. Na mimi nataka niwahakikishie ni mpango yangu kubadilisha hii Kenya. It is my commitment that we are going to transform this nation in our lifetime, because we have the plan, we have the resources, and we have the energy to do it. Tharaka hoye! Tharaka Nithi hoye! Sasa sikizeni my friends. Si nimefika hapa leo? Hiyo soko tumejenga na milioni 300. Pale tutaweka wafanyibiashara 460. Lakini nyinyi mnajua ya kwamba hapa bado iko kizungumkuti kidogo, si ndio? Hii mahali hii. Na mnajua tunataka kufanya barabara dual carriageway, si ndio? Na mimi sitaki nyumba ya mtu ibomolewe hapa. Sawa? So wakati mimi nachora barabara ile inakuwa leni 4, pia mimi nitawasaidia. Unajua ile soko ilikuwa phase 1. Sasa hii iko hapa, naomba governor aongee na wafanyibiashara, mimi niwajengee soko hapa phase 2 ya shilingi bilioni 1. Mimi nitaweka hapa soko ya shilingi bilioni 1. Muko tayari ama muko tayari? Nijenge phase 2 hapa, niweke phase 2 ya wafanyabiashara 1000 na niweke bus park chini yake, niweke ghorofa 4 ama 5, 4, 5, 5, niweke ghorofa 5 hii soko hapa. Bas mimi nitakata hapa chini, niweke bus park chini, alafu soko nijenge soko ya kimataifa hapa, ile inakaa kama Singapore. Kwani nyinyi mlikuwa mnafikiri Singapore itakuwa namna gani? Si ni kupangwa hiyo maneno? Sasa niwaulize, unajua kuna watu hawakuamini when I said we are going to change this nation. Kuna watu hawakuamini, walisema Ruto anasema uongo, oh haiwezekani, oh haiwezekani. Soko ndio ile ya 300, soko inaendelea Tharaka Nithi, na ninajenga soko 600 kama hii katika taifa letu la Kenya. Tunajenga affordable housing 240,000. Tunajenga hostels ya vijana 180,000. And I promise you, the people of Chuka, we are going to change this country in our lifetime. Tuko pamoja ama tuko pamoja bwana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Ndio mimi nawauliza kwa unyenyekevu. Mimi nimefika hapa. Jameni, transforming a nation is not a walk in the park. Kubadilisha nchi sio kazi rahisi. Inahitaji mtu mwenye ako na ujasiri, inahitaji mtu mwenye ako na maono, inahitaji mtu mwenye ako na mpango, inahitaji mtu mwenye ako na sera. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Kama mimi ningekuwa mtu ya kutoroka, wakati walinifanyia maandamano ningehepa. Lakini nimekaa ngumu ndio Kenya ibadilike bwana. Ndio Kenya ibadilike. This is how we are going to change the nation. Tharaka Nithi oye! Tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka kwa heshima kubwa niwashukuru kwa sababu viongozi wa hapa Tharaka Nithi, kutoka gavana wetu, kutoka mjumbe wetu, kutoka mama county na governor na senator pamoja na MCS, wote tunafanya kazi kwa pamoja, na mimi nashukuru wananchi wa Tharaka Nithi kwa ushirikiano wenu. Mimi nawahakikishia ya kwamba tutabadilisha Kenya kwa pamoja, kwa sababu umoja ni nguvu. If we stand together united, nothing, and I say nothing, will defeat us. We will achieve whatever it is that we want. Mwisho, mimi nataka niseme jameni, Niko hapa na ndugu yangu Profesa Abraham Kithure Kindiki. Huyu Profesa Abraham Kithure Kindiki. Mimi watu wa Tharaka Nithi, mimi nawaambia asante sana kwa kunipatia huyu jamaa anisaidie kuendesha serikali ya Kenya na kupanga maendeleo ya taifa letu la Kenya. Na mimi nasema hapa mbele yenu, sawa sawa, mimi nasema hapa mbele yenu, huyu muungwana ni mtu ako na akili, ni mtu ako na mpango, ni mtu hana kiburi, ni mtu hana madharau, na ni mtu wa bidii. Tangu akuwe naibu wa rais amezunguka Kenya kunisaidia kusukuma soko, kusukuma barabara, kusukuma stima, kusukuma affordable housing, kusukuma maji. Mpigieni makofi huyu muungwana jameni, Profesa Abraham Kithure Kindiki. Sikizeni, sikizeni watu wa Tharaka Nithi. Na mimi nataka niseme hii nikiwa hapa Chuka. Kuna watu wako na madharau, kuna watu wako na kiburi mingi, wanamdharau huyu muungwana, wanamuita majina, ati soprano, ati nini, ati nini, ati analamba nini. Mimi nataka niwaambie hawa jamaa, nyinyi mnaomdharau huyu profesa, huyu profesa anawashinda akili mara 100. Hamuwezani na huyu bwana. Huyu profesa, mimi nataka niwaambie wale watu wa madharau, nyinyi mlio na madharau, punguzeni madharau, punguzeni kiburi, punguzeni ukabila, punguzeni chuki, kwa sababu huyu muungwana Profesa Kithure Kindiki ndio naibu wa rais wa taifa letu la Kenya kwa mapenzi ya Mungu, kwa sababu huyu mjamaa ni mtu ambaye anajitolea kufanya kazi. Mimi nakwambia wewe profesa, usijali na wale wanakudharau, usijali na wale na wanakutukana, usijali na wale wa matusi, usijali na wale wanakudunisha. Siku moja, siku moja watajaribu kukusalimia kwa heshima, watakosa nafasi. One day. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Si mnajua wale watu wako na madharau sana? Yaani niwaulize watu wa Chuka, yaani niwaulize, hata wabeberu hawakukuwa na kiburi kiasi hiyo. Hata wale slave traders hawakukuwa na kiburi kiasi hiyo. Ati kuna mtu mmoja anasema yeye ndio lazima sisi wote twende tumuulize ruhusa. Ati mpaka hata mimi rais ati ananiambia ili nipate kura ya watu wa Chuka, ati mimi niende nimpigie magoti, ati nioshe sufuria kwake, ati nioshe bakuli kwake, ati nioshe vikombe kwake. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Chuka, nyinyi ndio mnachagua viongozi ama ule mtu ndiye anachagua viongozi? Ni sisi ama ule jamaa? Si nyinyi ndio mnaamua? Ni nyinyi ndio mnaamua? Kiti ya MCA mnaamua, ya mbunge, ya governor, ya senator, ya women rep na ya rais, nyinyi ndio mnaamua? Si nyinyi ndio mnaamua? Sasa ati kuna mtu amepandwa na kiburi mingi na madharau mingi, ati yeye ataamua ati msanii gani ataimba, ati wewe utasikia wimbo ya nani, na kama hataki anasema usisikize wimbo ya mtu fulani. Ati yeye ndiye ataamua kiongozi gani anachaguliwa, ati yeye ndiye ataamua MCA nani atachaguliwa, ati yeye ndiye ataamua ati rais ataona Mkenya mgani, ati Mkenya akikuja kuniona mimi kama rais lazima amuombe ruhusa. Ati nyinyi watu wa hapa, ati anasema ati yeye ndiye ataamua vile mtapiga kura.
Ati ananiambia mimi niende nimpigie magoti, ati alafu awaambie mnipigie kura. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Chuka, nyinyi ndio mtaamua ama ule mtu ataamua? Na mimi nataka nimwambie huyo mjamaa, nataka nimwambie mapema na mchana, magoti tutampigia Mungu, sio wewe. Na tutanyenyekea mbele ya hawa wananchi, sio wewe. Kura tutaomba hawa wananchi, sio wewe. Na hawa wananchi wako na akili, wanajua nani ako na mpango, nani ako na maono, nani ako na sera, nani ako na ajenda, na hawa wananchi watatuchagua kulingana na ile kazi tutafanya. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka nimalizie kwa kuuliza nyinyi watu wa hapa Tharaka Nithi. Si nyinyi ndio mtachagua viongozi? Niwaulize, saa ile mnaenda kuchagua kiongozi, mnampima na kazi ama na sura? Mnampima na kiburi ama na kazi? Ni fitina ama kazi? Ni matusi ama kazi? Ni ukabila ama kazi? Si kila mtu atachaguliwa na kazi yake ama namna gani? Wangapi wanasema kila mtu achaguliwe na kura yake na kazi yake na kazi yake na kazi yake? Yes. MCA apimwe na kazi yake, mbunge apimwe na kazi yake, gavana apimwe na kazi yake. Mimi kama rais munipime na kazi yangu. Ni kweli ama si kweli? Tharaka Nithi, ni kweli ama si kweli bana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Ndio mimi nataka niwaambie wale watu wanajaribu kushindana na sisi. Nyinyi wangwana, please, punguzeni kiburi, punguzeni madharau, punguzeni chuki, punguzeni hasira, punguzeni kisirani, punguzeni ukabila. Hawa wananchi wako na akili. Tafuteni sera, tafuteni mpango, tafuteni mambo ya tafuteni mpango na mtafute maono, ndio Wakenya hawa tushindane. Tutashindana nani ako na maono bora kuliko mwenzake, ama namna gani? Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Sasa niwaulize watu wa Chuka, watu wa Tharaka Nithi, mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wala anasema tuendelee, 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 tuendelee. Mwisho, mnajua wale majamaa hawana mpango yoyote, hawana sera yoyote, hawana ajenda yoyote, hawana maono yoyote. Mimi nawaambia tafuteni sera, wacheni kiburi, wacheni madharau, wacheni mambo ya ukabila. Sisi tunataka tutembee kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Mimi nataka nimalize kwa kusema hivi. Nataka nimalize kwa kusema hivi. Wale majamaa wanashindana na sisi, ajenda hawana, mpango hawana, sera hawana, ajenda, maono, ajenda, mpango wako nayo kweli? Hata akili hawana. Wacha nichukue nafasi hii nimuulize ndugu yangu Profesa Abraham Kithure Kindiki atusalimie.
Leo ni leo, msema kesho. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Ni Rais Ruto si Ruto? Ni two term si two term? Wacha nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Kabla ukuwe rais, hii barabara yetu ya kuunganisha mji wa Chuka mpaka Kathwana ilikuwa imekwama. Wewe umetusaidia, sasa kuna lami katikati ya Chuka na Kathwana. Ni kweli si kweli? Mheshimiwa Rais, kabla ukiwe rais hatukuwa na soko, ukatuambia utatujengea soko ndio mama mboga watoke hapa waende soko mzuri. Ile ni soko si soko? Thoko kana ti thoko?
Ino ithoko kana ti thoko? Jambo la tatu, Mheshimiwa Rais, kabla ukuwe rais, kahawa yetu ilikuwa shilingi 20, shilingi 80, shilingi 30, leo ni shilingi 100 ikipanda juu. Ni kweli si kweli? Mheshimiwa Rais, kabla ukuwe rais, mambo hapa ya fertilizer, mfuko moja ilikuwa 7,000, leo ni 2,500. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, kwa kazi nzuri ambayo umetufanyia, tutakuambia two term next year, na tunasema two term, na ile imebaki, mimi nina hakika Rais, ukituongoza tutakamilisha. Umesema utatupanulia hii barabara kutoka makutano ya Mwea mpaka Ngurubani kwenda Embu, kufika hapa Chuka, kwenda Nkubu, kwenda mpaka kule Meru. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Harambee! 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 Wale wako mbali hawajasikia. Ni two term si two term? Ni two term si two term? Mheshimiwa Rais, ukitu expandia hii barabara yetu ikuwe dual carriageway mpaka Meru Town, vile vile unatujengea daraja yetu ya Nithi ambaye umetuhakikishia kwamba kabla tuende uchaguzi tutakuwa tumemalizana na hiyo daraja. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Rais Ruto ni two term. Rais Ruto ni two term. Rais Ruto ni two term. Wacha nimalizie kwa kusema hivi. Mheshimiwa Rais, mimi naona unatetea naibu wako kutokana na watu wa madharau. Rais, hata vile unanisaidia, mimi nataka nikuhakikishia kwamba hawa watu hawawezani na fireman. Hawa jamaa hawatoshani na fireman. Hiyo kiburi yao walikuwa naye pale Mbeere North. Ni kweli si kweli? Si walikuwa na kiburi pale Mbeere North? Wakakaa pale wakitutusi, wakituita soprano. Ni nani alishinda? Ni sisi ama ni wale? Si tulisema wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende. Kweli si kweli? Hao ni watu wadogo wa siasa. Hao jamaa wametukuta kwa siasa. Hawa jamaa wametuacha kwa siasa. Na mimi nataka niwaambie hivi Rais, sisi katika eneo la Mlima Kenya tumekuwa na viongozi wakubwa serikalini hapo nyuma. Mzee Kenyatta alikuwa mtu ya Mount Kenya miaka 15. Mwai Kibaki alikuwa naibu wa rais miaka 10 na akakuwa rais miaka 10. Ni kweli si kweli? Uhuru Kenyatta alikuwa rais miaka 10. Hao wote walikuwa wadosi. Lakini kati ya hao marais wa zamani hakuna yeyote alikuja hapa kuturingia ati yeye ndiye kiongozi wa jamii yetu ya Mount Kenya. Sisi wenyewe ndio tuliwatambua na tukawapatia cheo ya kuwa kiongozi wetu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nyinyi mlisikia Kibaki akijitangaza? Mliona Uhuru akijitangaza ati ndio kiongozi wa Mount Kenya? Wewe mtu mdogo umetukuta kwa siasa, ati unasema wewe kiongozi wa jamii. Jamii ya nani? You will lead nobody. You will lead nowhere. You will lead no time. Wewe ngoja uone next year tutakumalizia, mimi na William Ruto tutakutuma nyumbani. Hey, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ule mtu ametegwa anawezana na fireman? Anawezana na fireman? Ati anatuambia yeye ndiye ataamua ati Mount Kenya ni boma yake. Si kila mtu ako na boma yake? Si kila mtu hapa ako na kwake? Wewe ndio mkubwa wa boma yako, na hakuna mtu ambaye atasema hii mlima na hii Mount Kenya ni boma yake. Hii ni boma yetu sisi sote. Niseme nisiseme?
Niseme nisiseme? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee kufanya kazi pamoja na gavana wetu na viongozi wetu na pato na spika wetu na viongozi wetu wote, tushikane pamoja. So mmesema rais ni two term, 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 rais ni two term. Na fireman, na fireman, na fireman, atigana tamu igana, fireman igana, ati ngapi? Ati ngapi? Ambieni wametegwa, ati ngapi? Wacha nione wale nasema fire, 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 fire.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kunipea kipaza sauti amani mukire. Mheshimiwa Rais, karibu Tharaka Nithi. Hapa ni kwako nyumbani, tunakukaribisha vile watoto huwa wanakaribisha baba nyumbani, si vile tunakaribisha mgeni. Ya pili, Mheshimiwa Rais, wewe ni kusema na kutenda kama vile ulikuwa unasema zamani wakati ulikuwa na ile chama ingine yako ukitafuta kiti ya deputy president. Kwa sababu hii soko umetupea leo, ulisimama hapa ukasema in 12 months hii soko utakuwa umejenga na ishe. Nataka kuhakikisha kwamba Your Excellency, hii soko saa hii sio 12 months, umechukua only 11 months. You have exceeded expectations. Mheshimiwa Rais, hatutataja maneno ya Nithi kwa sababu umeitaja, lakini ningependa kukushukuru kwa ile barabara zote umepea sisi katika Tharaka Nithi County na hakuna haja ya kurudia tena. Lakini niseme kwamba saa hii tumesimama hapo Mheshimiwa Rais, hivi tumefunga barabara. Jam iko Embu pale inaitwa Kathageri, na hii ingine imepita Nithi Bridge iko pande ya Marima. Mheshimiwa Rais, tulikuwa tumeomba ututengenezee bypass hapa nyuma ya kutoka Mubukoro kuja Kiang'ondu kwenda pale inaitwa Giampampo, itokee pande ile ingine, ndio hii barabara iwezi kuwa inapita hata wakati itakuwa super highway. Mheshimiwa Rais, ulikuja hapa ukatupea Chuka level 5. Kama si wewe Mheshimiwa Rais, saa hii bado Chuka ingekuwa level 4. Lakini kwa kidole yako imekuwa level 5, sasa iko na ICU. Ile kitu ina miss peke yake katika ile equipment umetupea ni MRI. MRI peke yake ndio inafanya tutoke kwa hii county tuende referral. Na tuko na hakika Mheshimiwa Rais, in your next consignment tutapata MRI. And tumeto Tharaka Nithi murwabo mukuru wa wega ukweli na deputy wake auroguta mbukia kwenjera kibanga arotambura kwenjera kibanga tukona mwenengera nafasi renge ni wanga hapo anasema tabaita Mheshimiwa Rais two term, two term, two term, two term. Na je, huyu deputy president wetu mnataka akuwe na tamii yake mbili ama tumuongeze zingine mbili kuwe nne? Ni wangapi wanasema Bwana Kithure Kindiki two term, four term, four term, four term, four term, four term? Mheshimiwa Rais, tumeshukuru. Nikiambia wananchi pia, wale wengi hapa wanatembeanga Kathwana wanajua kwamba county assembly yetu inakuanga kwa mabati. Lakini wakati ulituahidi kwamba utatupatia pesa ya kujenga county assembly ukiwa pale Kirubia wakati wa Thanksgiving, nataka kuwaambia wale wananchi wako hapa kwamba you are a man of your promises.
Because County Assembly saa hii yule contractor ulituma anasukuma hiyo kazi usiku, usiku na mchana, and in the next 4 months amesema atapeana funguo ya County Assembly. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, unajua nilikuwa nimeahidi hao watu wa hii mtaa ya Chuka ambaye ni commercial center yetu ya Tharaka Nithi kwamba hii pahali tutaipanda nyasi ikuwe picnic, lakini nilikuwa nimefikiria nikashindwa, hiyo bus stop nitatoa wapi? Ungejua vile umeniokoa, ati kwamba hii soko nitapatia mpya, utaweka bus stop hapo chini, ati muungwana akikuja na gari kwenda soko, kama kunanyesha, anaingia pale ndani chini, hakuna umbrella, anapanda juu ya soko, ananunua, anashuka, anaingia kwa gari tena. Jameni, nani kama Mheshimiwa William Ruto? Kwa hiyo mengi tunaamini Mheshimiwa Rais, kama ile ingine ulichukua 11 months, hiyo utachukua 9 months, Mheshimiwa Rais. Mimi niko na hakika na nataka kupatia my personal commitment, wale watu wanafanya kazi ama wanapiga biashara kwa hii soko saa hii, about 1000 of them, mimi nitatafutia pahali temporarily ya kwenda wakati tunajenga soko, ndio wangojee 9 months hiyo soko ikuwe complete, warudi ndani. We'll work together as one government under one William Samoei Ruto, the President of Kenya. Antu metu, asanteni sana. Mungu ambariki na tuendelee kusupport serikali. Asante sana.
Asante. Thank you, Excellency. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Tutulie sasa niwaambie maneno. Naomba tutulieni, naomba tutulieni, naomba tutulieni. Naomba mtulieni sasa niwaambie maneno. Si tulisema mkutano ya leo ni ya kunyamaza? Nikisema harambee mnasema two term. Harambee! Harambee! Nikisema Rais William Ruto mnasema two term. William Ruto! William Ruto! Tukisema Kithure Kindiki mnajua ni Kithure Kindiki! Kithure Kindiki! Patu. Your Excellency, nataka kusema maneno kidogo. Ya kwanza, Your Excellency, nataka kushukuru. Wakati ulisema utajenga soko, Your Excellency, na tulienda pale bungeni na watu wengi, Your Excellency, hawakuelewa wakati ulisema tuweke housing fund ni ya kufanya nini. Your Excellency, shida si wewe. Tuko na viongozi wengi kwa hii dunia ambao hawana maono na hawajui kuona future. Mnanielewa watu wetu? Ya pili, Your Excellency, pale juu umetujengea affordable housing. Na hiyo affordable housing, Your Excellency, inaendelea vizuri. Pale KMTC yetu, Your Excellency, kwa sababu tunataka tuhamishe KMTC kutoka Chuka University tuilete pale hospitali, Your Excellency. Umetuwekea pesa ya kujenga hostels, Your Excellency. Pale Chuka Technical, Your Excellency, umetupea pesa ya kujenga hostel za wanafunzi 4,000, Your Excellency. Mbeleni hatukuwa na barabara ya kwenda Chuka Technical. Your Excellency, ulitupea barabara ya kwanza ambayo inafika Chuka Technical, tutakuomba utuongezee iende mpaka Kamuteria kule Igamba Ng'ombe, Your Excellency. Ya pili, boss, unajua rais amesema mambo mzuri sana. Rais amesema hakuna kiongozi atachaguliwa na kelele. Kiongozi atachaguliwa kwa kazi ya ukisimama unasema ile kazi umewaifa, niendelee na kazi. Ya pili, Your Excellency, tulikuomba barabara ya kule Kerege, umetupea barabara kutoka Kerege kwenda Forest mpaka Mubukuro, Your Excellency. Kule pande ya Magumoni, Your Excellency, nilikuomba barabara ya kutoka kule Kibogwa kwenda Magenka kwenda Itugururu, Your Excellency, na umetupea contractor, Your Excellency. Tulikuwa na barabara ilikuwa imebaki kutoka Kaborolo mpaka Mate Road. Contractor anaripoti Tuesday. Asante sana, Your Excellency. Hiyo ni kazi, si kazi? Rais amefanya kazi. Rais amefanya kazi. Rais, ni tukiwa pale Che Rubati, nimekuambia factory zetu za kahawa. Tuko na wakulima wa kahawa hapa.
Rais, before wewe uingie kwa ofisi, kahawa yetu tulikuwa tunalipwa 30 shillings, 20 shillings. Sasa hizi watu wetu kahawa imeenda 100. Kahawa imeenda 100. Lakini factory zetu za kahawa ziliharibiwa. Na nataka kuambia ripoti mzuri watu wetu. Pale Rubati, Rais ametupea milioni 20 ya kulipia factory zetu za kahawa. Ndio watu warudi kwa kahawa. Ya mwisho, Your Excellency, hii town yetu unaona, Your Excellency, town ya Chuka inanga mabarabara, Your Excellency. Barabara ni hapa unaona tu. Barabara inakuanga wapi? Hapa town. Ukipita hapa utaona tuko na barabara. Lakini ukienda njia ya Kathigilini, Lokendo ambayo watu wamejenga wengi, hakuna barabara. Ukienda njia ya Ndagani, KK kwenda Kanoa, hakuna barabara. Mahali wanafunzi wetu wanaishi kwa hostels ni matope, hakuna barabara. So Your Excellency, tutakuomba wakati utakuwa unaweka pesa ya urban towns, utuwekee mpango ya Chuka Town, kwa sababu Chuka Town imeexpand ndani, ndio tuweke mabarabara ya kuingia ndani Chuka Town, tuache kujenga hapa kwa barabara peke yake. Wangapi wanakubaliana hivyo? Alafu ya mwisho boss, kwa sababu hatuwezi maliza na siku moja, because hatuwezi maliza na siku moja. Pale Rubate tumeomba coolant za maziwa na boss ametupatia coolant 7 za maziwa yetu. Antometo, rais akichaguliwa maziwa ilikuwa pesa ngapi? Serikali ikiingia maziwa ilikuwa pesa ngapi? Ilikuwa 20 na 30, si ni ukweli? Saa hizi maziwa ni pesa ngapi? Maziwa ni pesa ngapi? Nataka mseme kwa nguvu, wale wanasema serikali haijafanya kazi wasikie. Maziwa ni pesa ngapi? Si ni 50 shilling? Majani ilikuwa pesa ngapi? Majani ilikuwa pesa ngapi? 30. Saa hizi majani ni pesa ngapi? Tumeenda 50, Your Excellency, per 1 kg during the bonus. So mnisikize vizuri. Wale watu ya kelele, wale watu wa kuzunguka Kenya na vitendawili, tunataka kuambia hivi, sisi kama Wakenya tunaona mahali Rais William Ruto na Kithure Kindiki wanatupeleka. Ukweli uongo? Ukweli uongo? Ukweli uongo? Mnanielewa watu wetu? Alafu ya mwisho, Your Excellency, huyu Deputy Kindiki huyu, hata kama ni wa Tharaka Nithi, Your Excellency, nataka kushukuru. Tulikuwa na Deputy President mwingine ambaye hata kumuona ni kama Mungu, ambaye alikuja hapa mara moja, hakuna project, hakuna anything, ni mkutano. Lakini mimi nikiona Kindiki Kenya mzima anaendanga kwa maendeleo. So Your Excellency Kindiki, sisi tunashikilia wewe hapo na tunakuambia ushikilie rais bila kubabaika na uendelee kushikilia Rais William Ruto kwa sababu William Ruto has a dream for this country. Mimi nataka kumalizia hapo. Harambee! Harambee! Sasa niwaulize, ni wangapi watapigia Pato kura hapa tena? Basi hiyo ndio kura, ingine ni kelele.
Habari. Chuka oye! Chuka oye! Mheshimiwa Rais, mimi nimekuja hapa kama jirani mwema kuangalia hii soko ambayo umejengea watu wa Chuka, kwa sababu watu wote wa Runyenjes wanakujanga soko hapa. Ni kweli si kweli? Sasa mimi nataka kuwauliza, mtashikilia William Ruto second term? Hebu nione two term ya William Ruto. Asanti. Pia Mheshimiwa Rais, nataka kukushukuru kwa kutupatia kiongozi shupavu Deputy President ambaye ametoka hapa kwetu. Na sisi tunataka kusema asanti kwa kukumbuka watu wetu pande hii, ukatupatia Deputy President ambaye amekomaa hapa. Kandodiai amekomaa wapi? Amekomaa wapi? Sasa sisi tunasema Deputy President Professor Kithure Kindiki anatosha. Na tunasema ni four, tunasema ni four, na William Ruto tunasema ni second. Na nataka kushukuru ndugu yangu Governor.
Muthomi kwa kazi mzuri umefanyia watu wako. Mungu akubariki my brother. Mheshimiwa Pato my brother, God bless you kwa kazi poa. Na tunasema huku ni tu tu, na mkipitia pale Runyenjes na mkipitia pale Embu, muambie Karinda ni second term. Sawa sawa. Ngai amurathime nĩ wega mũno. Asanti sana.
Haya, niko na John Paul Mwirigi, mbunge wetu wa kutoka kule
Igembe South.
Igembe South.
Chuka harambee! William Ruto ni fire si fire. William Ruto ni fire si fire. Kithure Kindiki ni fire si fire. Sisi Mheshimiwa Rais, watu wamekuwa wakituchukia sana sisi vijana. Wanatuita majina, wanasema tunatembea na wewe. Na hawa watu kila Jumapili, kila siku wanakuja kuchochea vijana hapa wakiwa wanaambia vijana wawaunge mkono. Leo hii mimi kama kijana nataka kuwaambia hivi vijana wetu wa hapa Mlima Kenya, yule jamaa hatutakii mazuri sisi kama vijana, sababu yeye anajigamba, anataka kuwa tu ni yeye kusema hapa. Mheshimiwa Rais, sisi vijana ameweza kutufunza vizuri, ameweza kutuonyesha njia, na leo hii sisi tumekuwa vijana viongozi wa taifa hili, viongozi ambao wanasikika. Na ndio maana tunasema sisi vijana, sababu ni sisi viongozi, tunataka rais kama huyu William Ruto ambaye anatufunza njia ambayo sisi vijana tunafaa kuenda. Na niseme hivi, mwaka wa 2027 kiongozi atachaguliwa kulingana na kazi ambayo ameifanya, sio yule mwingine ambaye anatuambia sisi mahali ambapo tutaongea. Katiba ya taifa hili inatukubali kuungana na kiongozi yoyote yule, na sisi tumeamua kuungana na Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Na hiyo sisi hatuna msamaha kwa mtu yeyote. Yule jamaa wakati ambapo alikuwa hatukupata maendeleo hapa Mlima Kenya, wakati huu tukiwa na Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki tumepata maendeleo kwa wingi, miradi imepatikana kwa wingi, na ndio maana sisi tunasema tuko nyuma yako, hatutashurutishwa na yule jamaa. Harambee! Harambee! William Ruto! William Ruto ni fire si fire. William Ruto ni fire si fire. Asanteni sana.
Basi watu wa Chuka, tumekubaliana tunatembea pamoja. Watu wa Chuka mnasema tunatembea pamoja? Nyinyi ni watu wa tutam. Hebu nione ati watu wa Chuka mnasemaje? Ati Chuka mnasemaje? Ati Chuka mnasemaje? Hebu nione tutam ya watu wa Chuka, nione tutam ya watu wa Chuka.